أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mzungumzaji ni Mohamed Said. Kazi yangu ni kumkaribisha tu, na nikianza kutoa wasifu wa Mohamed Said itabidi sasa tuwe na mada tofauti mbili, lakini nataka niseme tu katika mambo ambayo yatapendeza sana kama nyinyi mtachukua kwa mzungumzaji wa leo, mambo makubwa matatu ambayo nataka niyaseme kwa leo. La kwanza, Sheikh Mohamed Said tangu nimemfahamu ana sifa moja, ni msomaji sana wa vitabu. Kwa Waingereza wanamuita compulsive reader, na anasoma vitabu vya nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo ana upeo mkubwa sana wa ufahamu kwa sababu ya tabia yake ya kusoma. Hiyo sifa mkichukua na nyinyi, tabia kama hiyo itawasaidia. Ya kwanza hiyo. Lakini kutokana na sifa hiyo ya kwanza, wakati tunasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliona kila kinachoandikwa kwenye hii fani ambayo yeye anaijua tofauti na anavyojua yeye, lakini kila kihoji kwamba kitabu kimesema hivi, lakini mimi najua hivi, anaulizwa authority, hayo unayoyajua wewe umeyatoa wapi? Akasema nayajua kwa sababu mimi nimeshiriki na wazazi wangu wameshiriki. Ikaonekana hiyo sio hoja, hoja mpaka uyatoe kwenye kitabu. Ikampa sifa ya pili, ni mwandishi mzuri sana, kaandika vitabu, na wale mnaofuatilia blog yake ya Mohamed Said mtaona kwamba ni mtu mwenye kuandika sana kila siku ya Mungu. Kwa hiyo sifa hii ya pili ya kuandika itawasaidia sana kama mtaichukua. Lakini kwa sababu ya sifa hii ya pili ya kuandika, anayo sifa ya tatu, ni mtu mwenye kuhifadhi sana kumbukumbu. Anazihifadhi katika namna ambayo ni rahisi sana kwake yeye kuzirejea akizitaka, iwe tukio lolote lilotokea. Kwa hiyo hata ukitaka historia ya sasa hivi miaka 10 hii iliyopita, kwa Mohamed Said itakuwa rahisi kwa sababu anahifadhi kumbukumbu. Nazitaja hizi sifa hizi tatu. Ya nne ambayo sasa siwezi nikawaombeni nyinyi, ingawa mkipata itakuwa vizuri, ni mtu ambaye amesafiri sana katika dunia hii. Sasa hiyo siwezi kuwaombeni kwamba lazima muwe nayo kwa sababu ina muhali wa uwezo. Yeye huhesabu nchi ambazo hajenda, sio zile alizokwenda. Sasa nyinyi kweli itakuwa taklifu. Kwa hiyo nitafanya zile tatu za mwanzo, hii ya nne ikiwa mtaweza. Kwa hayo machache, naomba nimkaribishe mgeni wetu na ndio mhadhiri wetu wa leo, Sheikh Mohamed Said, azungumze na nyinyi. Tafadhali Sheikh Mohamed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, kwanza kabisa mimi nahitaji dua zenu, hayo ambayo Profesa Njozi kutoka msikitini kanitwisha nayo, basi nitakapozungumza msema sawa sawa, isiwe tena akaonekana yeye hakusema kweli. Hili lanitisha. Kwanza nashukuru kuwa MUM mmenikaribisha kuja kuzungumza hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siku zote mimi timu yangu inacheza kwenye viwanja vya ugenini, na ukienda kwenye kiwanja cha ugenini ushindi unakuwa wa tabu. Mimi nimekuwa na Profesa Njozi anasema tukisoma, mimi nimemkuta Njozi mwalimu chuo kikuu na ni mwalimu wangu vile vile, hata kuandika mengi mengi sana mimi nimemwiga yeye, hataki kusema tu, na yeye anajua, hataki kusema. Profesa Njozi mimi na yeye tumehudhuria mikutano mingi pamoja, na yeye ndio kiongozi wetu.
Tumekuwa chuo kikuu cha Johannesburg mwaka 2006, tumekuwa chuo kikuu cha Kenyatta mwaka 2007, tumekuwa Uganda 2003 na kwingine kwingi. Lakini kubwa zaidi leo mimi nina furaha moja, ni kuwa nipo kwenye chuo cha Waislamu, na Sheikh Hassan bin Amiri alitaka kujenga chuo kikuu Dar es Salaam, na kila kitu kilikuwa kimekaa sawa sawa, mpaka jiwe la msingi lilikuwa limewekwa. Lakini yaliyotokea kuanzia hapo ni ya kusikitisha, na ikasababisha hata yeye mwenyewe Sheikh Hassan bin Amiri akamatwe na kurejeshwa Zanzibar. Ikiwa Sheikh Hassan bin Amiri akija mtu kutoka Dar es Salaam watazungumza, akitaja habari ya chuo tu, Sheikh Hassan bin Amiri anaanza kulia kwa kwikwi, anasema ilikuwa haja yangu mimi, Allah kama angeniwezesha tuwe na chuo kikuu Dar es Salaam mathalan ya Azhar. Ikawa watu sasa hawapendi kueleza habari za elimu, na hiki ni kisa kirefu, kisa kirefu sana. Inshallah ikiwa tutapata fursa hapa tunaweza tukakigusia. Mada yangu ya leo,
Wanasema kama unataka kuzungumza kwa kukaa unaruhusiwa.
Hapa nitasimama Mada yangu ya leo nataka tuzungumzie historia ya TANU na uhuru wa Tanganyika, kwa sababu ni kitu ambacho sasa tuna zaidi ya miaka 50 ya uhuru.
Tu inshallah.
Hakuna historia ya TANU ambayo watu wanasema hii ndio historia yetu. Na nini matokeo yake? Matokeo yake ni kuwa hata wale mashujaa wetu ambao wengi ni Waislamu hatujaweza kuadhimisha, na huu ni msiba mkubwa sana. Na sisi tumejitahidi kufanya tulilofanya. Profesa Njozi katika kitabu kizuri sana kueleza matatizo tulikuwa nayo, Mwembechai Killings, wote mnakijua, lakini bahati mbaya kitabu kile hakikuruhusiwa kusomwa nchini, lakini unaweza ukipata kwenye mtandao, na pale juu limewekwa angalizo, download at your own risk. Wewe kichukue kitabu hiki, lakini kama kujiponza utakuwa unajiponza wewe mwenyewe. Sasa swala la historia ya uhuru wa Tanganyika limekuwa swala nyeti, Kiingereza unasema sensitive. Ni jambo ambalo ukilisema unaweza ukawatisha watu, na unaweza wakati mwingine ukawa embarrass, watu wengine wakaona aibu, ah, huyu bwana tena atakuleta habari hizi vipi bwana? Lakini kuna mambo nataka nihadithie kama matatu bana hivi ambayo mimi naita kama bomu. Mimi nilipohadithiwa nimestuka, na mimi nilipohadithiwa watu wengine wanastuka, na mimi nitakuhadithieni nyinyi, sijui kama nitakushtueni. Siku moja baada ya kitabu kimeshatoka, mimi nimekwenda kwa mama yangu anaitwa Bi Mwamvua binti Mashu. Huyu mama anajua mengi sana katika historia ya TANU na kanipa mengi, lakini hili natakuhadithieni halikuwa hajanihadithia. Tukawa tumekaa nyumbani kwake, nimeshamkabidhi kitabu, akatazama ile picha mumewe kwenye ile cover kitabu hiyo, mwaka 98 umetoka kitabu kopi ya Kiingereza ile. Akaniambia, mwanangu Mohamed, wallahi Mwenyezi Mungu ana shani yake, anasema nafasi hii ya waziri mkuu wa Tanganyika ya rais, asema baba yako alimkusudia sana Chief Kidaha, Chief Kidaha Makwaia. Na kuombeni haya majina, nyinyi ni wasomi, muyahifadhi na mfanye utafiti.
Kuna visa vizuri na vinapanua akili na vinaeleza mengi kwa nini mambo yalikuja kuwa hivi. Lakini hakutaka yeye. Yeye Chief Kidaha alikuwa na sauti kubwa kwa Uingereza na alikuwa member of Legislative Council. Anasema Chief Kidaha kila alipokuwa akija Dar es Salaam, baba yako atamwalika nyumbani kwa chakula cha jioni. Sasa mimi ndio nilikuwa nikiandikia pale na pembeni pale, nasikia mazungumzo yao, namsikia baba yako Bwana Abdu Sykes anamwambia David, hebu achana na hao Waingereza bwana, njoo huku bwana, sitakuchagua wewe kuwa president wa TAA, mwaka unakuja sisi tunaunda TANU. Kwangu mimi ile mshtuko mkubwa, ni habari ambayo mimi nilikuwa sijapata kusikia hata siku moja. Sasa Chief Kidaha baba yake alikuwa anaitwa Chief Mohamed Makwaya, Muislamu. Lakini Chief Makwaya alipata bahati mbaya sana, watoto wake wawili wote waliritadi. Chief Kidaha aliritadi nadhani mwaka 45 akawa Mkatoliki, na ndugu yake Huseni vile vile. Hao wote mimi alhamdulillah nimewaona kwa macho yangu, si kama watu na hadithi yetu, nimewaona kwa macho yangu. Akasema alipochoka na Chief Kidaha kuwa hataki yeye kuja kwenye TAA waunde TANU, ndio 52 imetokea kuwa Nyerere amekuja Dar es Salaam, na hii ni historia maarufu, watu wengi wanaijua. Akakutana na Abdu Sykes ambaye alikuwa ndio rais wa Tanganyika African Association, na vile alikuwa ndio ni kaimu rais na katibu wa African Association. Lakini kabla hawajampa madaraka yale, na haya yamekuja vile vile baada ya kitabu kutoka na watu wakayajua, lakini kulikuwa na hofu ya kuyasema. Na hawa wote mimi nimewatembelea, nimezungumza nao, lakini hakuna mtu aliyethubutu kunipa ule ukweli. Lakini kitabu kilipotoka, naona wakapata moyo kwa tuseme. Siku moja kwenye Facebook page ya Juma Hamza Mwapachu ameandika kwa Kiingereza chake kizuri kabisa, anasema nyinyi kuna mambo myajui kuhusu uhuru wa Tanganyika. Anasema Juma anaandika, anasema mimi mwaka 53 tuko Nansio Ukerewe, nyumbani kwa babake Hamza Mwapachu. Anasema wamekuja watu wawili nyumbani kwetu, mmoja anaitwa Abdul Wahid Sykes, hiyo 53. Wa pili anaitwa Ali Mwinyi Tambwe. Hawa wote wana nafasi katika African Association na vile vile wana nafasi za juu katika Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Anasema kilichomleta Abu Sykes kwa bangu ni kuwa alikuja kuchukua kauli ya mwisho ya Hamza Mwapachu kuhusu Nyerere. Je, Bwana Hamza, bado msimamo wako umesimama pale pale kuwa mimi nimpishe Nyerere kwenye kiti cha urais achukue na 54 tuje na 5? Hamza akamjibu, na hapa nataka msikilize vizuri sana. Hamza akamwambia, mimi fikra yangu Abu haijabadilika. Huyu mtu mimi namjua, ana fikra nzuri sana, na katika hili letu la sisi kupambana na Uingereza, huyu mtu atatufaa sana. Si kama tu Abdu wewe umpishe, umsaidie akipate ile nafasi. Naweza nikisema kuwa amsaidie, ikawa kwa sasa hivi msielewe, Lakini Dar es Salaam ya 1950 Uislamu ulikuwa una nguvu sana. Hawezi akatangulizwa mahali mtu asiyekuwa Muislamu, Kristo akaachwa Muislamu. Hilo la kwanza. La pili, hiyo African Association yenyewe ilikuwa inaishi ndani ya nyumba yao, kwa sababu baba yao Mzee Kleist yeye ndiye alikuwa katibu mwasisi wa African Association mwaka 1929. Sasa Hamza anasema haya ndio mambo mnataka myajue. Sasa mimi bahati nzuri, mtaniwa radhi, najisema mwenyewe, mimi nimekuwa na watu hawa wa babu yangu anafanya kazi railway, anafanya kazi na bwana Kleist, wako majirani. Harakati zote za uhuru zinaanza, baba yangu anaona. Na siku moja akanambia, yeye babangu bahati nzuri sana alikuwa hana opinion yoyote kwenye siasa isipokuwa moja tu, kwa vipi hawa wataandika historia ya TANU hawa, alafu Abdu hamtaji? Kwa sababu ananiambia, anasema mimi siku moja nimekuwa nyumbani kwa bwana Abdu siku ya Jumamosi mwaka 52. Asa mimi ndo mara yangu ya kwanza nakutana na Nyerere pale, na Abdu akanijulisha kwake kuwa huyu Nyerere, na akasema kuwa huyu tunataka sisi tumfanye awe rais wetu, tunaunda TANU, tunadai nchi yetu. Sasa nimekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimepokelewa na kina Profesa Njozi, na wao katika kuona ile interest yangu wakawa wananisaidia, Mohamed, tizama hii, tizama hii. Na kama alivyosema mwalimu anasomesha government and politics in East Africa, anapita kote Kenya, wapi wapi, alafu anakuja Tanganyika, anaanza historia ya TANU na Mwalimu Nyerere. Mimi naomba mwalimu hapo, hiyo historia sawa, imekaa sawa, lakini kuna kipande kikubwa sana nyuma umekiacha. Vipi? Nasema wewe ushamsikia mzee Kleist? Hapana. Schneider? Sema hapana. Sheikh Hassan bin Amiri? Sema hapana. Nasema huwezi kuandika historia ya TANU kama hawa hujawataja, kwa sababu haya bwana, tupe nani, tupe ushahidi wako. Mimi sihitaji ushahidi kwa sababu wazee wangu wenyewe ndio waliounda hicho chama. Kwa hiyo habari zangu hizi ndio ushahidi wenyewe. Sema hatuwezi bwana kuchukua kama hivyo. Na cha kusikitisha sasa, hata walipokuja waandishi, tamchukua huyu John Iliffe. John Iliffe kama si yeye, historia ya nchi yetu ingekuwa haifahamiki vizuri. Katika historia ya mwamko wa Afrika kujikusanya, kufanya umoja, wakaanzisha African Association ambayo ilikuja kuzaa TANU na TANU ikaja kudai uhuru. Alipata habari hizi zote kwenye mswada ulioandikwa na mzee Kleist kabla hajafa. Mzee Kleist amefariki mwaka 1949 na kabla hajafa aliacha mswada ameandika maisha yake. Huu mswada katika wanafunzi wake alikuwa na mwanafunzi wake mmoja anaitwa Daisy Aisha Abdul Wahid Kleist Sykes. Akamwambia, wewe nasikia familia yenu imefanya makubwa hapa. Akamwambia naam. Hebu andika habari za babu yako. Akaenda kwa baba yake Mzee Abdu, akatoa faili zima, akaambia hii ni faili, andika, tengeneza kitabu cha babu yako. Ukienda East Africana pale kuna semina paper ya mwaka 68 Kleist Sykes. Na katika seminar paper hiyo John Alif akahariri kitabu kinaitwa Modern Tanzanians. Katika Modern Tanzanians kuna biography nyingi, lakini biography ambayo mimi nimezipenda ni tatu. Moja ndio ya Kleist Sykes, ya The Townsman, yani Kleist Sykes mtu wa mjini, na kwa hakika alikuwa mtu wa mjini. Ya pili ya Ali Juma Ponda na Hassan Suleiman, na ya tatu ni ya Martin Kayamba. Sasa utafurahi kitu kimoja, ukisoma hizi mbili za Hassan Suleiman na Juma Ponda na ukisoma Kleist, unaona hawa ni wanasiasa. Kuja kumsoma Martin Kayamba, Martin Kayamba alifika mpaka Uingereza na akifanya kazi ndani ya ikulu ya Uingereza, Government House. Huyu ni kibaraka bingwa. Nadhani naelewa nikisema kibaraka bingwa. Marehemu Malima alikuwa na msemo wake, anasema kazi ya kibaraka bwana ngumu sana, huwezi kuwa kibaraka nusu. Kibaraka lazima uwe kamili. Ukisoma maisha yake utaona kuwa hakukuwa na lolote isipokuwa kulamba nyayo za Waingereza, kiasi ambacho wakati alipokufa kulikuwa na Mganda mmoja ndio Mwafrika wa kwanza kuwa na gazeti, anaitwa Eric Afia, alimwandikia taazia. Kwa kawaida mtu ukiandika taazia unaandika maneno mazuri ya yule marehemu, uandiki taazia ukamsema vibaya yule mtu aliyekufa. Lakini Eric Afia kalamu yake ilikuwa kali sana. Mkipata nafasi piteni East Africana mkatizama magazeti ya kwetu, muangalie zile tahariri zake zilizokuwa anaandika. Utasema hizi tahariri ameziandika kipindi sisi tupo kwenye Azimio la Arusha. Huwezi kujua hizi tahariri zimeandikwa zaidi ya miaka 60 70 iliyopita. Eric Afia alikuwa Mganda na aliingia nchini hapa na majeshi ya Uingereza. Akamsema Waafrika hawajanufaika chochote na elimu ya Martin Kayamba. Sana sana alipostaafu labda ile biashara yake ya kufuga kuku. Huyu ndio Eric Afia huyu. Kalamu yake ilikuwa upanga inakata. Vitu kama hivi naamini nyinyi wote hapa labda wachache sana tu wamevisikia. Na ukipita katika maandiko kuna kitabu cha Kandoro. Kitabu cha Kandoro kama wiki mbili nilikipitia tena, ana nyaraka nyingi sana, lakini laka kwa hujuma hawakumsaidia kwa zile nyaraka aweze kuandika kitabu cha maana kueleza hasa harakati za kupigania uhuru zilikuwaje. Lakini nadhani zile nyaraka zinaweza kushindana na nyaraka walizokuwa nazo kina Sykes. Sasa John Alif kaandika kitabu kizima History of Tanganyika, na ametumia nyaraka za Sykes na ameeleza nyaraka za Sykes. Lakini linapokuja swala la kuunda TANU pale Abdu anamweka pembeni, anamuingiza Mwalimu Nyerere. Nilipoandika kitabu mimi, kuna sehemu nimesema, nikasema mimi nashangaa sana kuwa Alif amefanya kazi kubwa sana na ametumia nyaraka za Sykes kumsaidia yeye kuweza kuijua historia ya Tanganyika, lakini lau kama alikuwa anamfundisha binti yake Bwana Abdu, hakuchukua juhudi ya kukutana na baba yake amfahamishe ukweli vipi harakati za kudai uhuru zilitokea. Kilipotoka kitabu, kile kitabu kilichapwa London mwaka 98. Kile kitabu alhamdulillah kimeingia kwenye Journal of African History Waingereza wa Amerika wana kitu wanaita bragging. Mwingereza Marekani anaweza kufanyia interview, kishamaliza anakuambia hii sheet nakupa, fanya bragging, hebu jisifu kidogo. Naomba ruhusa kidogo nijisifu. Mmeniruhusu? Kuingia kwenye journal ya African Studies, Cambridge Journal of African Studies, labda kuingiza watu kama John Alif. Na John Alif kaniingiza kwa sababu gani? Anataka kunisuta. Si yeye tu ananiingiza, na mwingine tena anaitwa Jonathan Glassman. Wote hawa Profesa Njozi ni watu wake, anawajua vizuri. Na wote hawa hawataki kukubali kuwa Waislamu wana mchango mkubwa kwenye kupigania uhuru wa Tanganyika. Tena ukisoma ile review, book review ya John Alif, amehamaki sana kabisa, jasho limemtoka, kasema maneno mabaya. Huwezi kuamini kama profesa mzima anauliza huyu Mohamed nani huyu? Mbona hajakuja kuzungumza na mimi? Sasa mimi nizungumze na wewe nini? Wakati wewe ushaandika na mimi nimesoma, na kusoma ni zaidi ya kuzungumza na wewe. Zile ndio fikra zako za mwisho zile. Sasa ukienda kwenye kitabu Historia Kimambo, huyu ni mwanahistoria mkubwa amestaafu sasa hivi, hamna kitu chochote kuhusu ukweli. Sasa mwaka wa 88, mwaka 88 hapa lilianzishwa gazeti moja Uingereza linaitwa Africa Events. Katika watu ambao walifanya gazeti la Africa Events ling'are, lipendeze Tanganyika, ni Profesa Njozi. Alikuwa akiandika mle. Siku hiyo anazungumza na mhariri wa Africa Events kwenye tumeonana Uingereza pale, akaniambia Mohamed, mimi nilikuwa niko na likizo mara moja tu, akaniambia Mohamed, kuna mtu anaonekana huyu bwana akasoma sana, huyu ameandika makala nzuri sana, tutaichapa mwezi huu. Na kweli kalamu ya Profesa Njozi haijifichi, na ili gazeti lilipata umaarufu kwa sababu wote walio katika gazeti lile, ukianza Mlamali Adam, Ahmed Rajab, hawa ni Wazanzibari, alikuwepo Abdulatif Abdalla, mtu kutoka Mombasa, na jamaa wengine, na gazeti lilipendwa sana. Sasa mimi nilichapa makala moja mle, sikuipa anwani, lakini Mlamali alipoisoma ile makala ile aliipenda, akaipa anwani yake mwenyewe, akaita In Praise of Ancestors, yani katika kuwakumbuka, kuadhimisha wazee wetu. Akanitilia na utangulizi, akasema huwezi kuandika historia ya Tanganyika, ya uhuru wa Tanganyika, kama hujataja mchango wa Uislamu. Na siku hizo ilikuwa kutaja dini, na unaposikia kwa usitaje dini, na maana kwa usitaje Uislamu, ilikuwa jambo ambalo likitisha kidogo. Sasa hivi kule tumeondoka, haya mambo yamekuwa kawaida na tunaweza tukazungumza. Akasema huwezi kuandika historia ya uhuru wa Tanganyika usitaje mchango wa Uislamu, na huwezi kuitaja historia tano kama hujamtaja Abdul Sykes. Na yeye ndio nilipojua kuwa alikuwa na jina lingine, baadaye nikaja kulijua, rafiki zake wakimuita The Sweet, Abdul wakimuita The Sweet, kwa sababu alikuwa mtu karimu sana. Wanasema akiingiza mkono wake mfukoni, zile zile ndio anazokupa. Akasema huwezi vile vile kuacha kumtaja mdogo wake Ali, huwezi kuacha kumtaja Saadani Bukandoro, huwezi kuacha kumtaja Dossa Azizi, huwezi kuacha kumtaja Mzee John Rupia. Ile gazeti lilipotoka, zile makala zote zilizoingia mjini zilinunuliwa zikatolewa kwenye circulation. Sasa mimi mwenyewe kidogo nikapata hofu, kwani kipi kimefanya Hizi nyaraka, ili gazeti liondolewe, na ndio kwa mustakabali wangu mimi katika haya. Sasa gazeti lilofuata likaja jibu la makala yangu ile. Katika ile makala limeeleza kama haya niliokuelezeni nyinyi hapa. Msomi mmoja daktari akanijibu akasema, huyu Mohamed Said ikiwa nataka kueleza habari za Uislamu aeleze habari za Uislamu, lakini asichanganyie habari za Uislamu na kupigania uhuru wa nchi, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuta nchi watu hawajaungana, akauunganisha pamoja na uhuru ukapatikana. Lakini hakuishia hapo, alikuwa amehama kidogo, akasema, akanita mimi ni pygmy. Unajua pygmy wale Kongo, mimi Manyema kwetu Kongo, wazee wako ndio kutoka, sisi hatukuwa pygmy, sisi tumekuja warefu futi 6. Babu yangu ukimwona kama Profesa Njozi futi 6. Sema huyu ni pygmy katika historia, na kama ataendelea na upumbavu wake huu sisi tutamshughulikia. Kona imekuwa balaa. Lakini mimi nilipata nakala moja, nakala mbili waliniletea, nikasema mimi lazima huyu nimjibu, sitaweza kumwacha akae peke yake, lakini mimi nitamjibu. Waingereza wanasema in style. Mimi nikaandika historia fupi ya Abdu Sykes katika kuadhimisha kifo cha miaka yake 20, ile ikachapwa na picha ya Abdu Sykes ikatokea pale. Umuhimu wa Abdu Sykes unakuja hivi: ukimleta Abdu ndio unawaleta wote wale, Sheikh Hassan bin Amiri, Sheikh Abdalla Chaurembo, timu nzima ile, wote wote, akina Zuberi Mtemvu wote, kwa sababu yeye ndio alikuwa hapa Dar es Salaam, ndiyo kiongozi wao na ndiyo kiongozi wa mwisho ambaye alikikabidhi chama kwa Mwalimu Nyerere. Lakini ajabu moja, na nyinyi hii nadhani mshaigundua, wanaposema kuwa Mwalimu Nyerere alichukua uongozi mwaka 53 wa taa, hawasemi kachukua kwa nani. Haishangazi, maka uongozi lazima uchukue kwa mtu. Na hali kadhalika kuna hotuba maarufu sana, watu wanaipenda sana. Mwalimu siku anawaaga wazee wa Dar es Salaam ukumbi wa Diamond Jubilee, anasema Mwalimu anasema kuwa mimi na hawa wazee walinikubali sana, lakini hawataji majina, na hawa watu ni watu wakubwa sana kwa wakati ule. Anapotajwa wazee hapo unamkuta Sheikh Mohamed Jumbe Tambaza, mtu mkubwa kabisa. Unamkuta Mzee Mchume Kiate, mtu mkubwa kabisa. Unamkuta Sheikh Mohamed Ramia, mtu mkubwa kabisa, na majina mengi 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 tu. Na kuna picha nadhani nyinyi mtaiona, mshaiona katika mitandao ya mwalimu yuko katikati na wazee wa Dar es Salaam. Nadhani mnajua hii picha. Naifahamu hii picha? Hii picha stori yake ni hivi. Akina Tambaza mimi ni jamaa zangu. Nikamwambia jamani, hakuna nyaraka. Sasa mjukuu wake mmoja Abdallah, siku hizi Abdallah ameanzisha column katika Raia Mwema, kila Jumatatu anaandika historia ya Dar es Salaam. Akanichukua kwa ndugu yake mjukuu wa Sheikh Tambaza, anaitwa Msakala Mohamed Tambaza. Yeye aliniletea boksi kubwa, na nilipotizama ile boksi nikasikitika, nikasema huyu Msakala hajui maana ya kitu kikomu, asingeliweka katika boksi kama hili, kwa sababu boksi kama hili ukilimwagia maji document, nyaraka zote zimeharibika.
Nimeona nyaraka nyingi, nimezipitia pale, nimezipiga picha, lakini picha ambayo ilinikamata na kwa mapenzi makubwa ni ile picha ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa amepiga na wazee wa Dar es Salaam, Baraza la Wazee wa Dar es Salaam mwaka 1955. Wote wote wako pale. Sasa unajiuliza inakuwaje hawa wazee hata majina yao hayataji vipi? Ni wazee tu, wazee, wazee tu, wazee tu. Sasa haya ndio katika matatizo ambayo historia yetu ipo. Kuna kisa kingine, alipokufa Mzee Kondo, mimi nilifika pale kwenye maziko. Sasa hata nasikia watu wananita, sema Mohamed, Mohamed, popote ulipoingia ndani kapaka mbona Mohamed, sema kitu kidogo kuhusu Mzee Kondo. Nikasema okay, sawa inshallah. Basi nikazungumza, nikasema mimi naamini ndiyo mtu wa mwisho kumhoji Mzee Kondo kabla hajafunga kauli. Na tulikuwa tunafanya kipindi cha TV Man, tulikipa jina walioacha alama katika historia ya Tanzania. Tulifanya kwingi, tulifanya Tanga, tulifanya Zanzibar, tukafanya, tumewahoji watu wengi, lakini vipindi bado hatujaweza kuvirusha. Huu sasa unafika mwaka wa 6, kwa ile kwa mwaka 2012. Mzee Kondo wakati watu wa sauti na picha wanatengeneza mitambo yao, akaniita akasema, Mohamed njoo hapa yangu. Akaniambia, Mohamed, mimi nataka nikwambie kitu leo, lakini nakuomba usiseme hizi habari, usiandike popote mpaka mimi nitakapokufa. Naeleza pale. Na katika maziko yale wakubwa wote wa serikali walikopa, Mzee Mwinyi, Edward Lowassa, wote walikopo pale. Akasema, Mohamed, wewe unajua mimi niko special branch. Akamwambia najua. Sema niko special branch. Iko siku mimi na mkubwa wangu mzungu tumekwenda Government House kutoa taarifa kuhusu Nyerere, mambo yanakwendaje mjini haya ya tano na nini. Lakini nimeshangaa nilipofika pale nikamkuta vile vile Ali Mwinyi Tambwe yuko pale na yeye anatoa taarifa kama tulizokuwa tunatoa sisi. Nikajiuliza, Ali Mwinyi ni katika watu wakubwa, viongozi wakubwa tano, kumbe huyu ni mole, M-O-L-E. Naweza kutazama kwenye dictionary mole. Mole ni mtu anatumbukizwa mahali, jasusi. Lakini jasusi ni neno kali sana na kulitumia. Kwa hiyo mnakumbuka alikwenda Nansio kwa Mzee Mwapachu katika swala kubadilisha uongozi. Kuna kitu nimekiruka. Hamza Mwapachu akamwambia Juma, akamwambia Abdu, Abdu kubwa zaidi nataka wewe umpishe Nyerere. Wewe Abdu Muislamu, huyu Mkristo. Waingereza watakuwa, natumia comfortable, watakuwa very comfortable katika kukabidhi madaraka. Tunadai uhuru kuzungumza na Nyerere kuliko kuzungumza na wewe Abdu, kwa sababu ikiwa wewe utaongoza hizi harakati itaonekana sisi Waislamu tumeraise, tunapambana na Waingereza. Inawezekana kwa sasa ili jambo vijana mkapata tabu kuliona, lakini wazee wetu walikuwa wamepata funzo 47 India na Pakistani, nini fitna gani Waingereza wamefanya na vipi wananchi wenyewe kwa wenyewe wanapata uhuru siku hiyo hiyo wanaanza vita. Wazee wetu walikuwa na akili sana, hili jambo waliliona na akasema hakuna neno. Na hata ulifanyika mkutano mwaka 55 56 kati ya Sheikh Hassan bin Amiri, anawaambia wanatano, kwa mwendo huu tunaokwenda na chama hiki, Waingereza watatia fitna, Watawaambia Wakristo, hawa watu watakumalizeni, anzisheni na nyinyi chama chenu. Sasa wazee wetu walikuwa wanasema TANU iwe kwa kila mtu, kila Mtanganyika TANU iwe yake. Sheikh Hassan bin Amiri ambaye leo hakuna mtu yoyote anamtaja wala kisa hiki hakuna mtu anakijua, lakini haya maneno kasema mzee Rajabu Diwani katika kumbukumbu ya miaka 20 ya TANU. Aliandika makala, alifanyiwa mahojiano, akasema kuwa sisi tulikataa kubaguliwa kwa misingi ya dini kabisa, tuliwakatalia Waingereza. Na mwaka 58 ile ile 53 kuchukua Nyerere uongozi wa TAA, palitokea matatizo, lakini wazee waliyamaliza. Hatuwezi kueleza kila kitu, lakini tatizo kubwa kabisa la dini lilikuja mwaka wa 58 kwenye kura tatu, pale ilipotakiwa kuwa mpiga kura ampigie kura Mwingereza, Mwesha na Mwafrika. Pili, awe na kisomo cha darasa la 12, lakini baadaye kushusha mpaka darasa la 10. Tatu, awe na kazi ambayo inafahamika, sio ana ubao pale wa nyanya soko la Kariakoo pale basi awe apige kura. Hapana, awe na kazi inafahamika, na vile vile awe na kipato cha shilingi pauni 400. Ikawa kwa ujanja kabisa Waislamu wamewekwa pembeni. Mtu kama Sheikh Hassan bin Amiri huwezi kumuita kuwa hana elimu, elimu yake kubwa mno. Kwa nyakati zile Sheikh Hassan bin Amiri akiandika vitabu, yuko na Azhar pale, vinapitiwa, vinasomeshwa. Sheikh Suleiman Takadiri, Sheikh Suleiman Takadiri, naomba tena break, naomba mnipe ruhusa ya break. Naamini kama singemtaja mimi katika makala mpaka leo asingejulikana. Alifutwa kabisa katika historia ya TANU. Na yeye kitu kimoja chosema ni kuwa lazima usawa uanze sasa, isifike mahali Waislamu wakakandamizwa kwa njia yoyote ile. Hili jambo lilikuwa zito kwa wakati ule. Kwa kuna Sheikh Hassan bin Amiri anafungua front line nyingine ya mapigano, hii itatuvuruga. Na Sheikh Hassan bin Amiri alifukuzwa kwenye chama, kisa chake. Sasa mimi picha yangu ya kwanza kuona Sheikh Hassan bin Amiri, kuna mtu mmoja anaitwa huyu alikuwa na gazeti la Drum, Jim Bailey. Jim Bailey alikuja Dar es Salaam akamtafuta Ali Said. Ile gazeti la Drum lina historia pekee katika kusaidia harakati za Afrika. Au toka ilikuwa gazeti la chapa Afrika Kusini, Johannesburg, na likipendwa sana Afrika Kusini na sehemu zote za Afrika ambazo wanasema Kiingereza. Akamwambia nitafutie mtu ambaye anaweza kufanya uhariri wa kitabu na manuscript na mswada, na kunitafutia mchapaji. Ndipo nikakutana na Jim Bailey, akanikabidhi ule mswada. Ndani yake ndiko nilikopita picha, nilikuta picha ya Sheikh Hassan ya Sheikh Suleiman Takadiri amesimama kwenye jukwaa moja. Nadhani picha vile vile maarufu, mimi nimeweka katika mtandao ile picha. Kushoto kabisa amesimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anafuatia Sheikh Suleiman Takadiri, anakuja Mzee Clement Mtamila, anakuja Bi Titi Mohamed, anakuja Rajab Diwani. Hii ni picha ya mwaka 1955. Ilikuwa wakati ule kabla Mwalimu Nyerere hajahutubia, kwa sababu mwalimu hakuna mtu alikuwa anamjua.
Ilikuwa Sheikh Hassan, sijui kwa nini Sheikh Hassan kaza Sheikh Suleiman Takadiri anapanda jukwaani, kwanza anapigwa fata, shapigwa fata, anasoma dua, alafu anamkaribisha Mwalimu Nyerere kupanda juu ya jukwaa kuhutubia watu. Na TANU alikuwa na wasemaji watatu wazuri sana, ukiwasikiliza unapenda kuwasikiliza. Mwalimu Nyerere mwenyewe kwa msemaji mzuri, Titi Mohamed na Sheikh Suleiman Takadiri. Ikabidi Sheikh Suleiman Takadiri afukuzwe wanachama na watu walimsusa. Haikupita muda mrefu Sheikh Suleiman Takadiri akafariki, wala uhuru hakuuona. Lakini siku moja walikuwa wamefanya mkutano TANU ya Kapta wa Msimbazi pale, wakawa wamekuja pale baada ya mkutano kuja kumzomea Sheikh Suleiman Takadiri. Akatoka nje akasema, ndugu zangu, kuna siku mtakuja kunikumbuka. Sasa matatizo yalikuja mara tu baada ya uhuru kupatikana. Uhuru kupatikana, Waislamu walikuwa na matumaini makubwa, na kitu cha kwanza waliitisha kongresi mbili, na hizo kongresi ni ya mwaka 62 na mwaka 63, na azimio kubwa kabisa waliokuja nalo ni kujikwamua katika elimu, kuwa shule zijengwe na chuo kikuu kijengwe. Sisi ndio tungekuwa Waislamu watu wa mwanzo kabisa kuwa na chuo kikuu katika Tanzania hii, kabla hata wengine hawajajenga, kwa sababu mwaka 68 pesa zipo, kiwanja kipo, jiwe la msingi limewekwa, wanajenga wazee wetu chuo kikuu chini ya uongozi wa East African Muslim Welfare Society. Haikuchukua hata mwezi, ikazuka balaa kubwa ambayo hapa sitoweza kuihadithia, lakini nimeeleza kwa kirefu kwenye kitabu changu cha The Life and Times of Abdul Sachs, utakuta yote nimeeleza. Na hii ndio imekwenda leo. Msidhani kuwa tuko nyuma katika elimu kwa sababu sisi wazee wetu walikuwa wavivu, hawakufanya kazi. Hapana, palipitika matatizo makubwa sana kiasi sisi ndio ikawa leo kumwona Muislamu chuo kikuu cha Dar es Salaam inakuwa kioja, kumwona pale inakuwa kioja. Siku zote darasani kwangu mimi nilikuwa mimi labda na mwenzangu na kwengi kwengi tu make Mzee Jumbe na msomo wake anasema Waislamu utawaona kwa kutowaona, tutakapojua kuwa hawapo. Sasa hii hali tunafanya nini? Tunafanya nini? Kwa historia yetu sisi wenyewe tunaitambua na juzi yetu tunaitambua. Mimi siku zote huwa na fikra kuwa kama sisi hatutosema kuwa tunalo tatizo, hakuna mtu atakayesema. Alipoingia kwenye madaraka Rais Mkapa alikutana na Waislamu ukumbi wa Diamond Jubilee, na hotuba hii ni maarufu, ilisomwa na Ramadhani Madabida, na akaelezwa yale masikitiko ya Waislamu. Mkapa akajibu vizuri sana, akasema yeye haamini kama kuna system ndani ya serikali imejikita kwa dhulumu Waislamu, lakini kama nyinyi mnaona hivyo, nipeni ushahidi, nipeni ushahidi.
Wallahi mimi niliposikia maneno yale nilimwonea huruma rais. Nikasema rais, hawa washauri wake, hawa watu wa vyombo vya usalama hawajampa taarifa. Yaani anaweza kupata urais akawa hajui anakabiliwa na nini. Profesa Njozi yeye mashallah, neno lile lile utakalosema wewe kwa ukali, yeye atalisema lile lile kwa njia ambayo ukisoma unatabasamu. Mwingine akisoma atakunja uso, anakunja uso. Profesa Njozi akaanza kitabu chake vizuri kabisa kwa wimbo maarufu wa nchi yetu, kila mtu anajua. Afu kama kawaida yake akafanya ule uchambuzi wake, nyote mnamjua mwalimu wenu hapa. Kile kitabu mimi nililetewa kopi 400 kutoka Canada, sikuweza kuzileta Dar es Salaam, nilizipeleka Nairobi na nikawa naziuza pale Jamia Mosque, msikiti mkubwa Nairobi leo pale, nikawa nauza pale. Na kile kitabu walipokuja kusoma wakasema hapana, hatuwezi kuruhusu kitabu wa Tanzania wasome, hapana, hatuwezi, kwa sababu ukweli ulikuwa umedhihirika. Wametaka ukweli na ukweli wamepewa, lakini hawakuwa na uwezo wa kuujibu ule ukweli. Majibu yake yalikuwa ni kukipiga marufuku kitabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.